Ute majina yangu
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kutoka sasa namkataa shetani na kazi zake zote.
Kutoka sasa namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa mateso, magonjwa na vita na ufalme wa giza.
Nakataa mateso, magonjwa na vita na ufalme wa giza. Kuanzia sasa, karibu ndani yangu, ufanye makao, ule na mimi, uzungumze na mimi kwa kila hatua, usiniache.
Kuanzia sasa, karibu ndani yangu, ufanye makao, uwe na mimi, uzungumze na mimi kwa kila hatua, usiniache.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo naokoka.
Leo naokoka.
Amen.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya Patrick. Natamka neema iliyokuu, roho ya ufalme ambayo imesimama kinyume na yeye. 1, 2, hey, touch, out, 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 out. Karabashete. Kaka ameteseka muda mrefu sana. Out! Shekatarababasa. Out! Achia maisha yake. Majini, Chube, majini, Maimuna, Subiani, Makata, Azura, Albadili uliosomewa, Albadili. Out! Karababash. Pigwa, achia. Uko ndani ya kaburi, umewekwa na jini Makata, Maimuna, Subiani, Azura. Out! Kafara mliomtoa huyu kijana, kafara, kafara mmemfanya mnataka aweze zeta. Hey, hey, come out, come out, come out. Roho ya uchawi, uchawi, uganga, by force, by fire. Roho ya uchawi, achia, achia, achia maisha yake. Come out, come out. Kwa nini unamtesa Patrick? Umemtesa Patrick, umemweka kwenye kifungo cha kumuua. Yes, Mungu amefanya mikono yangu kwa ni mikuki ya moto, kwa ni moto, kwa ni radi. Pigwa, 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 pigwa. Shhh. Kafara, kafara, kafara la majini albadili, Subiani, Makata, Azura, Alishomiri, majini ya Mungu, majini ya kinungunungu. Unaona hiyo roho ilikuwa imetumiwa ya kumuua. Hey, jini kinungunungu, kinungunungu. Maana yake walishika utumbo wake wakamwingizia roho ya mauti ili afe. Ouch! Hautafaa kwa kafara. Haya, tapika vyote ndani yako. Hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Haya, tapika vyote, tapika, tapika vyote. Mapepo, majini, ufalme wa giza, the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu, toka, toa vyote, toa vyote, toa vyote, toa vyote kwa jina la Yesu. Baba, nimemweka huru kuanzia sasa hata milele. Uwe huru. Amen. Sasa mbona nimeona ni mtu ni wakufa, maana amefungwa nyota yake inafanya kazi, na akifanya kazi afanikiwi, na hakuna baraka anayoipata. Vita, naona hasira, kufungwa.
Ni kweli hata mpaka kuja huku ina maana tayari kule ameshindikana popote kuishi. Ikabidi sasa waseme tuende kwa mjomba wake, basi nikamwambia mleteni huku.
Jini liliingia ndani yake kumtesa huyu, kumuua. Hata akiwa na mke hakai na mke, akifanya biashara mambo yaendi, nyota yake inafanya kazi, ukorofi hapa na pale, yani vitu havikai sawa.
Ni kweli.
Umshike Yesu kwenye maisha yako. Patrick, Niangalie, umshike Yesu. Wewe ulikuwa unauawa. Umeoa?
Hapana.
Una umri gani sasa hivi?
Na miaka 37.
37.
Ndio.
Umri wa kuwa na familia. Lakini angalia adui alivyoku. Wewe unaota kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto unapaa.
Ndio.
Unapaa.
Ndio.
Ulibeba roho ya uchawi, ulikuwa unaroga.
Nimeshawahi kuota. Nimewahi kuota. Kuna sehemu nilikuwa nimekaa, nikaota amekuja tajiri mmoja akiwa na msafara kama rais. Yule tajiri alikuwa ni mtu aliokuwa ananitafuta kwa muda mrefu, ambaye nilikuwa niko naye, lakini nikawa nimepoteana naye.
Ndio. Ndio.
Lakini alikuwa na jina analopenda kuniita. Alikuwa akiniita Lion.
Ryan.
Ndio.
Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia hapa. Ulimwengu wa roho ni mzuri. Nimeona nyota yake imechukuliwa kafara. Yaani mtu anatajirika kupitia huyo. Anatajirika kwa sababu alishafungwa. Kwa hiyo huyu anatembea ni kimbola cha mtu. Mtu ananeemeka, ndio ile jini mlitaja pale. Jini gani? Tajuru. Ni muhimu kuyajua haya. Na ukiyafahamu hata alikupi shida kuombea. Mara moja tui inaondoka. Msaada wako ni Yesu Kristo aliye hai. Usimwache huyu Yesu.
Amina.
Ulikuwa ni wakufa. Umenyelewa?
Ndio.
Lakini kutoka leo Mungu amekuweka huru. Usimwache huyu Yesu. Huyu ni anko wako eh? Yeye ameokoka, mshike Yesu.
Amen.
Yaani wewe alipewa uchawi, popote akienda anashika hela, analeta.
Ni kweli.
Anampa tajiri wake. Ni kweli?
Ni kweli kabisa. Unayosema ni ukweli mtupu.
Ilikuwaje Patrick? Inakuwaje hapo?
Nakuwa nafanya kazi, na kila ninapofanya kazi huwa napendwa sana.
Unapendwa.
Mabosi wananipenda, hata wateja ninaokuwa nawahudumia kutokana na shughuli mbalimbali wanakuwa wananipenda, lakini nakuwa sipati mafanikio kupitia biashara yote ama kazi yote ninayokuwa nafanya.
Watumishi wa Mungu, mimi niwaambie hivi, kuna watu hapa wanaferiki kuingia rohoni kwa sababu chachi. Unapoingia chachi usikae kawaida. Amen. Sasa imagine huyu mtu naona ameshika fedha nyingi, lakini wewe amini. Unajua anaendaje? Ulimwengu wa roho nilipomwona anatembea hivi. Anaenda hivi. Amebeba hela nyingi. Nyingi. Kwa hii ni nyota ama ni kimbola cha watu wengine kufanikiwa, lakini yeye imeandikwa asifanikiwe. Mimi naandika kutoka leo ufanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Na nimefungwa na mlango wa kuoa na ujenge. Hiki kiwanja chako kimeenda wapi? Ulikuwa na kiwanja?
Ndio, nina kiwanja
Kiko wapi?
Dar es Salaam
Dar es Salaam. Mbona kimetaifishwa?
kilichotaifishwa. Kuna urithi nilikuwa nimeachiwa hapa Arusha, maji ya chai.
Ndio.
Ndugu zangu waliuza kote, wakawa wameniachia kasehemu kadogo, na mimi nikapata taarifa, nikaona wenzangu wasije wakakamalizia.
Ndio. Ndio.
Na mimi nilikuja mwaka uliopita, na mimi nikaambulia chochote kitu, nikampelekea mama yangu na pesa nyingine nikasakafia kaburi ya baba yangu, kisha nikaondoka nikarudi Zanzibar.
Kwa hiyo huna kitu sasa.
Ndio,
Na cha Dar es Salaam kimekuwaje?
cha Dar es Salaam kipo, na mama kila siku ananing'ang'aniza nitulie nifanye kazi ili nijenge.
Na chenyewe Patrick kinabebwa.
Kipo,
Umenielewa? Sasa naona kwenye ulimwengu wa roho na chenyewe pia unadhulumiwa.
siwezi kufahamu.
Mungu tu akusaidie Patrick. Niangalie hapa. Mimi ndio mtumishi ambaye Mungu amenipa nikutunze na nikulee na ufanikiwe maisha yako yote. Umenielewa?
Ndio.
Kutoka leo Mungu afanikishe njia zako.
Amina.
Kutoka leo utajenga.
Amina.
Kutoka leo utakuwa na familia.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Na hakuna pepo litakuweza. Kwa jina la Yesu. Uende utafute sadaka Ulete madhabahuni.
Amina.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Namuona mama yake anamtegemea sana huyo kijana kuliko hata ndugu zake wote.
Ni mtoto wa kiume peke yake.
Peke yako.
Ndio.
Mama anamlilia. Mama anamlilia tu.
Ni kweli.
Naona mama analia tu, anamlilia yule mama. Anamtegemea. Jesus. Jesus. Mimi nakutabiria nenda kafanikiwe. Kwenye mikono yake naona anaendesha gari.
Amina.
Ushawahi kujifunza kuendesha gari?
Hapana, ila nimeshafanya kazi kwenye magari.
Kwenye magari?
Ndio.
Nenda kajifunze gari, utafanya kazi na utanunua gari, na naona pia Mungu anaenda kukupa neema nyingine ya kufanya kazi kubwa yenye mafanikio.
Amina.
Kwa jina la Yesu imekuwa. Mungu abariki. Tata wane wa mwisalo nengusaigire sana ndatwane kulone mwisalo igoro tata iyo mwene oh.
Umetukuka, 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 umetukuka.
Ya Baba, ukarama sadaka zote, jina lako ni kuu, umetukuka, uliwavusha Israeli wote, na kuamini utatenda kwangu Baba, kwa wakati wako, majira yote Baba, na kungoja. Oh, utende kwangu leo, na kungoja majira yote, utende kwangu Bwana wewe, we Baba, Mfalme Yesu, Yesu, kitini pako, kwenye enzi yako, we Baba, we Yesu. E Yesu, milele yote, Mfalme mkuu, Mfalme, haleluya. Jina lako takatifu Bwana, jina lako lenye nguvu nyingi, oh, haleluya. Unaponya magonjwa Bwana, kwa jina lako Yesu. Oh, basi niseme nini? Narudisha utukufu mbele zako wewe Yesu, na kuabudu na kuheshimu wewe Bwana, haleluya. Unastahili kuabudiwa peke yako. Umeniumba nikuabudu. Pokea ibada hii Yesu. Ninakupenda. Nisaidie nikuabudu siku zote za maisha yangu. Amen.